Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, ku like, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni nzuri sana, ni jinsiyakupika donasi za biashara. Yaani hizi donasi ni pambe na zina faida guys. Angalia video mpaka mwisho ndio uweze kusaidika. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji Blue Band, na kwa leo hii nimetumia Blue Band robo. Na kwa upande wa biashara Blue Band bila shaka huwezi kuweka yote, lazima utapunguza. Nimesema angalia video mpaka mwisho, kule mwisho ndo nitaelezea zaidi ni namna gani utakavyofanya hii recipe. Sawa, weka sukari yako, changanya vizuri, tumia mchapo kama hauna hand mixer, na kama una hand mixer bora zaidi, lakini kwa hii shughuli ni better ukanunua hand mixer kwa sababu ya faster faster, manake mchapo tu wa kawaida utachapa sana mpaka utachoka. So ukinunua tu hand mixer yako hapo unakuwa na mambo rahisi. Unachanganya mchanganyiko wako mpaka unaona umegeuka rangi, unaendelea na hatua nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe na like hii video na pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Kama kawaida hapa nawaletea video za biashara biashara ndio kila mmoja aweze kufaidika. Manake si rahisi kutoa tu video za biashara, manake haya maisha ni magumu. I hope you understand guys, eh? Lakini I'm so happy zile video ninazoshare za biashara kuna watu wanafanya, yani nafurahika zaidi. Kwa upande wa mayai nimetumia mayai 5. Changanya mayai yako hapo kama ninavyochanganya mimi, alafu weka flavor yako ambayo flavor nimetumia ya vanilla. Unaweza kutumia tu flavor yote, lakini usiweke nyingi sana. Mimi huwa naika hicho kifuniko tu kimoja basi, na mimina hapo na harufu inakuwa nzuri. Lakini ukiweka nyingi sana donasi zako zitakuwa uchungu. Na hii recipe yani ni bora ukapata kale ka donut maker kale kadogo kazuri, mtakaona kale ambacho nitakatumia leo. Hako ni kazuri sana kwa biashara. Na snacks kama hizi unaweza kuziuza mashuleni, wapi kukiwa kuna shughuli maybe imefanyika mahali unaweza kwenda kuuza, yani madrasa, anywhere mashallah unaweza kuziuza. Kuna salon mtu unaelewana naye, nenda kampatia kwekee, utasaidika. Weka unga wako kama ulivyoona hapo nilivyoweka, changanya vizuri. Alafu sasa ukiona unga wako umeanza kwa mgumu, unaweza kuweka maziwa. Nimesema nitawatajia vipimo vyote. Sawa, nataka tu niwapatie total amount. Tukianza kuchoma nawapatia total amount, ama niwaambie mtafanya hivi na vile ama na vipi. Sawa guys, ha? Sasa angalia video kwa umakini, usiwe na haraka haraka, manake haraka haraka haina baraka. Na ukipata hii recipe pia mwambie na jirani yako na yeye apate shilingi 2-3, eh. Madrasa ni nyingi, mashule ni mengi, masaluni ni mengi, yani kuna sehemu nyingi sana za kupeleka hizi vitu. Muhimu tu uwe unajua kuinteract na watu. Nenda dukani kwa Wameru hawa waambie, watakubali. Nenda kwa wakabila hawa, nenda kwa Waislamu wenzako, yani zunguka zunguka. Alafu tumeweka bicarbonate of soda. Sawa, hiyo ni baking soda, si baking powder, baking soda. Manake kuna siku niliweka bicarbonate, sorry, niliweka baking powder, yani sikupenda zilivyokuwa. Nimependa zaidi ya hii ya bicarbonate of soda. Sasa tuanze kwa kueleza namna ya tutakavyofanya recipe yetu. Hakikisha unaangalia mchanganyiko wetu uko vipi mwanzo kabla tuanze story nyingine ya kuzungumza. Kwa upande wa Blue Band, Blue Band usitumie yote. Blue Band unaweza kuacha kama kijiko kimoja kikubwa hivi. Za biashara, za nyumbani weka Blue Band yote. Za biashara toa kijiko kimoja kikubwa weka kando. Ama hata kama kijiko kimoja kikubwa na nusu, lakini usiweke kidogo sana. Sawa? Alafu kwa upande wa unga wa ngano utatumia glasi 3 ama glasi 2 unusu ama glasi 2 ili ya tatu yake isijae. Kama mnavyoona hapo tumeweka kokoa. Nimesema nifanye rangi mbili, lakini utaangalia wewe mwenyewe wapenda vipi. Kufanya hivi rangi mbili inavutia zaidi, sawa? Weka kokoa kijiko kimoja, changanya. Ukiona rangi haijashika vizuri ongeza mpaka upate rangi unayopenda. Kwa unga ngano guys, unanunua nusu kilo, lakini nasema tu nusu kilo, lakini kama unataka kufanya biashara nunua kila kitu kwa wingi wingi. Jipangie tu mwenyewe, unaweka 2000, unaenda kununua hii Blue Band ya kupima, unanunua robo robo kadhaa, unanunua unga ngano, unanunua sukari, unanunua bicarbonate of soda, unanunua maziwa. Basi na tokeni yako unaweka hapo kama 100 ama 200. Kila wiki unajiwekea 100 ama 200 na wala haiishi. Sawa, kadonut maker ketu ni kama haka mnavyokaona hapa. Sasa kwa mara ya kwanza tutapaka mafuta kama ninavyopaka, nimetumia pamba kwa kupakia pakia. Sasa donuts kama hizi unaweza kuziuza hiyo daladala ama 5 bob, eh?
Na kabla uweke, hakikisha unashika shika hapo juu uangalie kama moto umeanza kupanda ama moto umeanza kushika vizuri. Sawa. Alafu kwa upande wa sukari guys, umetumia sukari robo. Sukari robo nadhani 35 ama ni 30. Na maziwa nimenunua kipakiti kimoja. Si lazima kiishe chote, lakini make sure mchanganyiko wako unakuwa kama hivyo wangu. Usiwe mzito sana na usiwe mwepesi sana. Ukiwa mwepesi sana zitakuwa ngumu. Sawa, sasa hapo utapiga hesabu. Manake usiweke bicarbonate of soda, usiweke kabisa, hizo ni vitu minor minor. Sasa utapiga hesabu alafu uta minus. Hizi donasi zinafaa zitoke kama za 500 hivi. Kwa mwanzo mwanzo unaweza kupata shida kwa sababu ya kupima kama hivi mimi nilivyofanya. Yaani mwanzo mwanzo huwa haupimi vizuri, lakini ya pili ya tatu mashallah zatoka accurate, yani zinakuwa 100%, eh? Sasa hapo hiyo donut maker yetu tumefinika, alafu ikiwaka green huwa iko ready. Na saa zingine inawaka green lakini hazijaiva vizuri, so unaregesha. Lakini hii ni nzuri sana, na kupata donut maker nzuri huwa ni bahati wallahi, waweza kununua ghali na ukapata ambayo si nzuri. Sasa kwa hapa mimi nilitumia kijiko, lakini naona taabu tu, nikaendelea tu na mkono wangu wa kawaida. Lakini kuchomeka, oh my god, oh my god, wachomeka. Sasa kama mnavyoona zimeiva vizuri juu, yani haziko maji maji, rangi inavutia. Sawa guys, eh? Haya, kama nilivyowaambia sasa, za kwanza na za pili ziko tofauti. Za kwanza na za pili ziko tofauti, ndio maana mnaona hivyo. So wewe piga hesabu yako hapo. Mimi nimepiga nimepata 255, eh? Kila kitu nilichoweka. Na Blue Band saizi imepanda sana, so hatuwezi kuweka Blue Band robo yote. Make sure Blue Band unaacha kiasi, na zile unazoacha baada ya siku tatu utapata robo na utaitumia. Sawa guys. Alafu kwa upande wa maziwa, maziwa si lazima utumie kile kipakiti chote cha 30. Make sure unatumia ukiangalia mixture yako ikoje, unatumia ukiangalia mixture yako ikoje mpaka upate mixture unayoipenda wewe mwenyewe. Na kwa upande wa faida, si lazima upate faida ya shilingi 500, 600, 700. Ukipata faida ya 200 sema alhamdulillah, shukuru. Imagine uze ufanye kama hizi donasi ufanye mara mbili ama mara tatu, alafu peleke kwa maduka tofauti. Upate 200 huku, 200 huku, 200 huku. That's 600 guys. Hiyo ni pesa. Wanawake tuamkeni bana, tuseme tutangoja kutegemea tegemea wanaume mpaka lini? Haya mambo yanafaa yaishe. Guys, yani mashallah laini laini kama mnavyoziona laini. Sasa hizi mtoto anakosaje kununua, eh? Hata mtu mzima ananunua, na hakuna kitu kibaya kama kula donasi. Yaani ukianza moja utakula ya pili, utakula ya tatu, utakula ya nne, utakula ya tano mpaka kwisha. Thank you so much for watching this video. Please, kama ni mara yako ya kwanza usikose kusubscribe, kulike na kushare hii video.